Miili ya Justus Musimu na Martin Mwau ambayo ilipatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Nairobi Funeral Home imeonyesha kuwa huenda wawili hao walipitia mateso mengi kabla ya kuuawa baada ya kutoweka kuanzia Disemba tarehe 17 mwaka jana baada ya kuteka nyara kutoka eneo la Mlolongo. Kulingana na mwanapatholojia wa serikali Richard Njoroge, familia za wawili hao huenda zikalazimika kusubiri kwa muda zaidi kabla ya kuzika wapendwa wao kutokana na uchunguzi wa DNA ambao utafanyika kwa miili hiyo, pamoja pia na pia kuharibika kwa miili hiyo ambako kumetajwa kuwa sababu nyingine ambayo huenda ikapelekea uchunguzi huo kuchukua muda zaidi.
The first body, like I have mentioned, was very, very decomposed. But the main findings is there were multiple abdominal, chest, and head injuries. So, and we also have what we call defense injuries on the arms. So it looked like there was a struggle because, you know, when you try to defend yourself, you will get what we call defense injuries on the arms. And the
Waathiriwa mkasa wa mafuriko ya Mai Mahiu wametoa wito kwa serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa makazi mapya. Haya yanajiri miezi 10 baada ya mkasa huo ambao ulipelekea maafa ya watu 60 huku mamia wengine wakiwachwa bila makazi. Aidha, imebainika kuwa licha ya serikali kutenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya kufanikisha shughuli ya kuhamasisha waathiriwa wa mkasa wa Mai Mahiu, idadi kubwa miongoni mwao kwa sasa wanalazimika kuishi katika nyumba za kukodi. Hata hivyo, mbunge wa Naivasha Jayne Kihara akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango wa basari huko Mai Mahiu amesema changamoto iliyoko katika swala hilo ni ukosefu wa shamba kwa ajili ya kuhamisha waasiriwa.
Shamba ndio hatujapata, na ile tulipata bei haikukubalika na ile valuation ilifanywa na serikali. Na unajua serikali lazima ifanye kazi na policy ile ilivyo. Kwa hivyo they valued the land at 600,000 per acre, na wenye shamba walikuwa wanauza 1.2 million, lakini shamba ni ya mwenyewe, wakakataa hiyo bei. Kwa hivyo tuko katika harakati ya kutafuta shamba zingine.